Toka kuuza mitumba Afrika Mashariki mpaka kuwa mshika fedha wa Korea Kaskazini. Huu ni mkasa wa kipekee wa Ramon Abbas au Hushpuppi, sehemu ya 7. Mwandaaji ni Habibu Anga, mimi naitwa Ananias Edgar. Kwa hivyo Ramon akatoa ruhusa ya Chibuzo kuachiliwa huru. Lakini akamwagiza DCP Kyari kwamba vitu vya kielektroniki ambavyo Chibuzo alikamatwa navyo asipewe. Hivyo ni pamoja na kompyuta zake, simu zake, flash disk na kadhalika. Ramon alikuwa anajua uchawi wa Chibuzo upo kwenye tehama. Hakutaka Chibuzo atoke jela aanze kumsumbua tena. Hivyo basi swala la Chibuzo likaisha namna hiyo. Sasa turejee kwa yule Mwarabu. Kwa hivyo baada ya Ramon kumshughulikia Chibuzo, zile picha ambazo Ramon alikuwa ametumiwa na DSP Abba Kyari na yeye akamtumia yule Mwarabu. Ramon akamweleza Mwarabu kwamba alifanya utafiti na kugundua kwamba kijana huyo anayempigia simu alikuwa na nia ya kumtapeli Mwarabu. Akamwambia kwamba akagundua kijana huyo ni raia wa Nigeria. Na hivyo benki yao iliwasiliana na vyombo vya usalama vya Nigeria. Na wakafanikiwa kumtambua kijana huyo na hatimaye kumkamata. Na hizo picha alizomtumia ni kijana huyo akiwa kwenye selo ya polisi baada ya kutiwa nguvuni. Ramon akamwahidi Mwarabu kwamba hatopata usumbufu mwingine tena toka kwa kijana huyo. Mwarabu akashukuru kwa jambo hilo kushughulikiwa kwa ufanisi mkubwa. Sasa wakarejea kwenye swala lao, wanafanyaje? Wakumbuka kwamba awali swala lao lilikuwa limeingia mkwamo kutokana na yule kijana wa Kikenya Akwete. Ramon alikuwa amemwambia Mwarabu kwamba anapaswa kulipa non-resident withholding tax ya dola za Kimarekani 575,000. Mwarabu akasema kiasi pekee alichonacho ni dola 440,000 tu. Ramon akamwambia atashawishi mabosi zake ili benki yao wamjazie dola 135,000 ambayo ilikuwa inapelea. Baadaye akamwambia Mwarabu atume fedha kwenda kwa Akwete Kenya. Mwarabu akatuma dola 300,000 na kuahidi kwamba kiasi kingine kinachosalia atakituma ndani ya siku chache. Lakini Akwete alipopokea tu fedha akamweleza Ramon kwamba hatompa mgao sababu yeye Ramon ile hela nyingine ya awali hakuwapa mgao. Ramon akakasirika akawa kama amejitoa kwenye hili swala. Akwete kabaki kwenye mkwamo asijue namna gani ya malizani na Mwarabu kwenye swala hili. Akawa hata simu za Mwarabu hapokei. Mwarabu akampigia Ramon na kumwambia nahisi Akwete ni tapeli. Na akamuomba Ramon amsaidie wamalize hili swala. Lakini kabla ya Ramon kumsaidia, ndio linaibuka swala la Chibuzo. Sasa Ramon alikuwa amemaliza changamoto ya Chibuzo. Na kwa hiyo walikuwa wamerejea kwenye swala lao la kumsaidia. Sasa wanafanyaje wakati Akwete tayari ametokomea na dola 300,000? Ramon na Mwarabu wakajadiliana kwa masaa kadhaa. Mwishowe Ramon akamwambia Mwarabu kwamba amepata wazo. Lakini wazo hilo sio salama sana, kwa hiyo itabidi iwe siri kubwa kati yao, asijaribu kumweleza mtu yeyote. Ramon akamwambia kwamba kwa upande wake bado ana uwezo kuishawishi benki yake kumuongezea Mwarabu ile dola 135,000. Kwa kuwa Mwarabu amebakia na dola 140,000. Yaani dola 300,000 ndio ile aliyokimbia nayo Akwete. Ramon akamweleza Mwarabu kwamba ajitahidi ajazie hiyo dola 140,000 ili ifikia dola 215,000. Ili ikijumlishwa na ile dola 135,000 ambayo benki yao watamlipia ilete jumla ya dola 350,000. Atakachokifanya kwenye hiyo dola 350,000. Atatoa dola 50,000 na kumuonga mtu fulani ndani ya IRS Ili acheze na nyaraka za fedha za mkopo wa Mwarabu na kodi anayodaiwa Mwarabu isome dola 300,000 badala ya dola 575,000. Kisha watalipa hiyo dola 300,000 na haraka Mwarabu atahamisha fedha zake. Mwarabu akalipenda wazo hilo maana lilikuwa linampa ahueni kidogo. Lakini mkononi alikuwa na dola 140,000 tu. Kwa hivyo akamuomba Ramon ampe mpaka kesho yake, ili ajipige pige aone kama naweza kujazia ifike dola 215,000. Kesho yake Mwarabu akamrejea Ramon na kumweleza kwamba amefanikiwa kuipata hiyo hela. Ramon akamtumia namba za akaunti ambazo Mwarabu anapaswa kutuma hiyo hela. Muhimu kufahamu kwamba akaunti hizi ambazo Mwarabu aliambiwa atume hela zilikuwa zinamilikiwa na vijana tuwaita money mules, yaani askari wa Ramon kama yule mwanadada Agibabiaka. Yaani anakufuata mtu ambaye ametambulishwa kwako au amekufuatilia kwa muda fulani. Anakuambia kwamba kuna hela anataka kuingiza Tanzania kwa kutumia akaunti yako. Mkikubaliana unampa details anazohitaji kuhusu akaunti yako, kisha baada ya siku chache unaona mfano milioni 50 imeingia kwenye akaunti yako. Unaenda kuitoa halafu unampelekea. Kwenye hiyo milioni 50 unaweza kupewa milioni 10 kama malipo yako kwa akaunti yako kutumika. Ukiingia tamaa na kukataa kuwapa hela yao, kisa iko kwenye akaunti yako ndio yaweza kukukuta kama kile ambacho kilimkuta Chibuzo. Hii ni moja ya kazi muhimu zaidi ya askari wa Hushpuppi ndani ya Ulaya na Marekani. Na hili swala la money mole kwa sasa limeshamiri sana sana. Hata hapa kwetu Tanzania. Mitandao ya kijamii ya Instagram na Snapchat inatumika sana kurekruti vijana wadogo wa kufanya kazi hii. Kwa hiyo Mwarabu akatumia namba za akaunti na yeye akafanya muamala ambao ulikuwa wa jumla wa dola 215,000. Baada ya muamala kupokelewa, Ramon akamwambia Mwarabu ampe kama siku mbili hivi ili aweze kumalizana na hilo swala la kodi na hao IRS. Baada ya siku hizo mbili, Ramon akamrejea Mwarabu na kumtumia risiti za malipo na viambatanishi vyote. Akamwambia kwamba wamemaliza sasa swala lote na mkopo wake wa dola milioni 15 uko tayari kwa ajili ya hizo fedha kutumiwa au kuhamishwa. Ramon akampa Mwarabu namba ya simu ya mtu aliyemuita Mr. Chandra na kumweleza Mwarabu kuwa mtu huyo ni afisa wa benki ya Wells Fargo ambaye anahusika na masuala ya fedha kimataifa, kwa hiyo atamsaidia Mwarabu kuweza kuhamisha fedha hizo toka Marekani kwenda kwenye nchi anayotaka yeye. Mwarabu akashukuru sana, hakuamini kwamba hatimaye sasa anapokea mabilioni yake. Jambo ambalo hakuwa kijua ni kwamba huyo Mr. Chandra alikuwa ni mtu ambaye pia amekodiwa na Ramon ili ajifanye kama afisa wa benki ya Wells Fargo. Na Ramon alikuwa anataka kujaribu kumchomoa Mwarabu hela nyingine. Baada ya kupewa namba, Mwarabu akampigia Mr. Chandra. Baada ya kusalimiana na kupeana muhtasari wa nini wanatakiwa wafanye, Mr. Chandra akamweleza Mwarabu kwamba fedha zake zinaweza kuhamishwa kwenda popote anapotaka. Akamtumia fomu fulani za kujaza online na pia akamwambia atalipia transfer fee kwa muamala huo. Mwarabu akauliza fee gani? Mr. Chandra akamwambia kuwa kwa muamala mkubwa huo anaotaka kufanya na kwenda kimataifa, transfer fee itakuwa ni dola 86,500. Alipoambiwa neno hili, ndipo taa ikawaka kichwani kwa Mwarabu. Sasa ndio akaelewa nini kilikuwa kinaendelea. Akaelewa kwamba hawa watu walikuwa ni matapeli. Mwarabu akakata simu na kumwandikia Ramon message ndefu kweli kweli. Akamweleza kwamba ameng'amua kuwa amemtapeli. Mwarabu akatoa laana zote. Akatukana matusi yote. Kisha akablock namba zote za Ramon. Kwa Ramon yeye ilikuwa ni kama siku nyingine ya kawaida tu kazini. Kwa muda wa miezi miwili alihusika kwenye mchoro huu.
Yaani mwezi Disemba mwaka 2019 na Januari mwaka 2020. Alikuwa amefanikisha kumchumua Mwarabu jumla ya dola za Kimarekani milioni 1.200,000. Yaani kama shilingi bilioni 2.8. Naam, bilioni 2.8 kwa kazi ya miezi miwili kuongea na simu tu na kubofya kompyuta. Kwa hiyo swala la Mwarabu lilikaa namna hiyo. Lakini nilisema kwamba umahiri wa huyu jamaa Ramon Abbas au Hushpuppi ulimfanya mpaka kuaminika na kutumiwa na taifa tata la Korea Kaskazini kwenye masuala ya kifedha. Hii ilikuwa ni kwa namna gani? Nitaeleza. Tumejadili kwa upana sana shughuli za Ramon Abbas au Hushpuppi. Lakini hatujamtazama yeye binafsi ni nani. Ametoka wapi na alifikaje kwenye maisha namna hiyo kuwa tapeli wa kiwango cha dunia. Na mpaka kuaminiwa na taifa tata kama la Korea Kaskazini. Sasa basi, binafsi nimejitahidi sana kutafiti ili kumwelewa Ramon. Kuelewa hasa saikolojia yake. Nini hasa ilikuwa ni trigger mpaka kumsababisha kufuata mkondo wa aina ya maisha aliyokuwa anaishi. Nini hasa kilisababisha awe na drive alionayo mpaka kufikia viwango ambavyo alifikia. Ni nini hasa kilimpa hasira ya maisha mpaka kuwa mtafutaji mpambanaji japo si kwa halali. Yawezekana swali hili kwa wengine lisiwe na umuhimu sana. Lakini binafsi limenitesa sana na kunifanya nitafiti sana kuhusu maisha ya Ramon ili kufahamu chanzo kilichochochea kumfanya awe aina ya mtu aliyekuja kuwa na tukamfahamu. Sasa mwaka 2018 kuna mwanasiasa pale Nigeria alianzisha kampeni ya kuitaka serikali ichunguze chanzo cha ukwasi wa Hushpuppi. Kitendo hiki kilimuudhi sana Hushpuppi, kiasi kwamba akamjibu kwa maneno makali yule mwanasiasa. Kwenye hayo majibu yake Ramon alirekodi video na kuweka kwenye mtandao wa Snapchat. Kwenye hiyo video Ramon alilalamika sana ubovu wa siasa za Nigeria. Halafu wanamuandama kijana kama yeye ambaye ameenda nje ya nchi kutafuta na amefanikiwa na amekuwa mfano wa kuigwa kwa vijana wengi wa Nigeria. Akiwa anaendelea kuongea kwa hasira kwenye hiyo video Ramon, aidha kwa bahati mbaya au kutokana na hasira, aliongea jambo ambalo wengi tulikuwa tunalitamani kulijua kwa muda mrefu sana. Trigger ambayo ilitokea kwenye maisha yake na kumfanya awe namna hiyo. Ramon aliongea kwamba mama yake anatokea eneo la Niger Delta, eneo ambalo ndilo lenye rasilimali ya mafuta pale Nigeria. Ramon akaeleza kwamba licha ya mama yake kutotokea eneo hilo lenye utajiri mkubwa, lakini wananchi karibia wote wa eneo hilo wanaishi kwenye umaskini uliokithiri. Ramon akatoa mfano hai wa mama yake, ambaye ana umri wa zaidi ya miaka 60, lakini maisha yake yote hajawahi kunufaika hata kwa kupata $1 kutokana na jimbo lao kuwa na rasilimali ya mafuta. Ramon akaeleza kwamba licha ya jimbo lao kuwa na utajiri mkubwa huo wa mafuta, lakini wakiwa wadogo mama yao aliwalelea kwa kuchuuza mikate barabarani na waliishi kwenye umaskini mkubwa. Ramon akaenda mbali zaidi na kueleza kwamba akiwa mdogo alishuhudia dada yake akipoteza maisha kwa kuugua taifodi kutokana na familia yao kukosa fedha za matibabu. Ramon akabainisha kwamba matukio hayo yote yalimuathiri sana kisaikolojia akiwa mtoto. Na hata sasa bado yangali yakimuumiza hasa kifo cha dada yake. Marafiki wa utotoni wa Ramon wanabainisha kwamba kifo cha dada yake kwa kuugua typhoid pengine ndiyo ilikuwa trigger ya kumfanya Ramon kuwa namna alivyo leo hii. Marafiki zake wanadai kwamba baada ya kifo cha dada yake Ramon alibadilika kabisa. Watu wanaomfahamu wanamueleza Ramon alikuwa ni kijana mpole sana na ambaye hakuwa na matukio yoyote ya ajabu mtaani. Enzi hizo mtaani kwao Hushpuppi, watu walikuwa wamembatiza jina wanamuita Ramon kutokana na kupenda sana mitindo ya mavazi. Sasa kwenye kipindi hiki, yani mwanzoni mwa miaka ya 2000, Ndipo pia kulikuwa kumeibuka wimbi la internet cafes Afrika nzima. Upepo huu pia ulipitia kwenye mitaa ya Oworo jijini Lagos, ambako Hushpuppi na wakazi wake walikuwa wakiishi. Hiki ndicho kipindi ambacho vijana wa Nigeria walikuja na ile aina ya utapeli wa kujifanya prince, ambaye amefiwa na wazazi wake. Utapeli ambao ulikuwa ukifanyika kwa kutuma barua pepe kwa watu wanaotaka kuwatapeli. Kipindi kile karibia kila mtu alikuwa akitumia barua pepe ya mtandao wa Yahoo, na ndipo hapo likaibuka jina linaloitwa Yahoo Boys, walioitwa vijana wanaotafuta hela kwa kutapeli watu mitandaoni. Hushpuppi naye alijiunga kwenye makundi haya ya vijana wa Yahoo Boys, walikuwa wanashinda kwenye internet cafes kutuma barua pepe za utapeli. Baada ya kupata fedha kidogo toka kwenye shughuli hiyo, Ramon alianzisha biashara ya kuuza nguo za mitumba mtaani kwao. Hapa kwetu Tanzania tunaita kulenga. Yaani anaingia sehemu kama Ilala kisha analenga nguo kadhaa nzuri na anaenda kuziuza mtaani kwa faida kubwa kutokana na ubora. Biashara yake hii ilienda vyema, kiasi kwamba akaanza kuchukua nguo za asili ya Nigeria na kusafirisha kuzileta Kenya na Uganda, ambako soko la mavazi ya Kinigeria ilikuwa kubwa. Marafiki zake Ramon wanaeleza kwamba enzi hizo Ramon, ndoto yake kubwa ilikuwa ni kumiliki pikipiki kutembelea pamoja na damfo. Hii damfo pale Nigeria ni magari ya usafiri wa umma kama vile daladala. Kwa hiyo Ramon aliendelea kwa bidii kufanya michoro yake ya mtandaoni, lakini pia wakati huo huo akiendelea na biashara ya mitumba. Ule utaratibu wake wa kupeleka nguo Kenya na Uganda haukufanikiwa sana. Lakini japo safari zake za Afrika Mashariki hazikufanikiwa sana kibiashara, lakini zilimpa kitu kingine muhimu sana. Katika hizi safari zake Ramon akafahamiana na mtu anaitwa Eddie Kyeyune. Jambo moja nataka ukumbuke ni kwamba hii ilikuwa ni miaka 2012 kwenda mwaka 2013. Kipindi hicho Hushpuppi alikuwa ni kumbi kumbi. Alikuwa na hela ya ugoro tu. Hawezi hata kulala hoteli ya nyota 5. Alikuwa bado kwenye mapambano ya maisha. Lakini huyu jamaa ninayesema kwamba alifahamiana naye Eddie Kyeyune. Huyu kipindi hicho pale nchini Uganda tayari alikuwa ni big fish. Huyu Eddie Kyeyune jina lake laweza kuwa geni masikioni mwako. Lakini yawezekana kabisa ukawa unamfahamu. Kama miaka 5-6 hivi iliyopita, kulikuwa na watu maarufu sana walikuwa na kikundi chao wanajiita Rich Gang, ambao walikuwa wanafahamika sana kwa kuonyesha maisha ya ufahari na anasa kwenye mitandao. Kwenye hii Rich Gang, mwanachama maarufu zaidi watu walikuwa wanamfahamu alikuwa Ivan Don. Huyu alikuwa maarufu kuzidi wenzake kutokana na kumuoa mwanadada Zarina Hassan. Lakini lile kundi lao lilikuwa na wanachama karibia 7. Na viongozi wa kundi hili walikuwa ni Ivan Semwanga au Ivan Don, na huyu ninayemzungumzia Eddie Kyeyune. Je, ni nini kitaendelea? Usikose mwendelezo wa simulizi hii. Mwandaaji ni Habibu Anga, mimi naitwa Ananias Edgar.